Katika maandalizi ya kazi za awali, klabu imetenga kiasi cha fedha ambacho nitakitaja baadaye kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi kwa msimu huu wa 25-26. Eneo la pili ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu hasa kwa upande wa matumizi ni kuongeza thamani ya kikosi chetu cha klabu ya Young Africans, hasa kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia kuongeza thamani kwa wachezaji wetu wazawa akiwemo Clement Mzize, wakina Dickson Job na wengineo ambao tumeongeza mikataba lakini na kuwasajili kwa msimu huu. Eneo la tatu ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu, hii ni bajeti ya Champions League. Tumekwisha chukua makombe mfululizo nyumbani, tunataka kuendelea kuyachukua, lakini tukiwa tumejiwekea malengo ya kufika mbali katika msimu huu kwa Champions League. Hivyo tumeongeza motisha na motisha kwa wachezaji na timu nzima, lakini sio timu kubwa tu, lakini timu zetu zote kwa maana ya timu ya wanawake na timu za under 17 na under 20 zote, ili tuweze kupata mafanikio katika timu zetu zote tunazoziendesha. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, sasa naomba nisome mchanganuo wa mapato na matumizi kama ifuatavyo. Kwa upande wa mapato, udhamini na haki za matangazo, tunatarajia kuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 11 milioni 430 laki 468 474 shilingi. Mapato ya milangoni tunatarajia tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 977 elfu 58 386. Ada za uwanachama pamoja na makadirio haya, lakini niwaombe nitoe rai kwa wanachama wetu wote, ni eneo ambalo inabidi kuliwekea msisitizo, ni eneo ambalo linazidi la kuongeza nguvu zaidi, na leo tumewaalika hapa waratibu wetu wa mikoa yote Tanzania, tukaweke nguvu, tukaongeze kasi, kwani sisi ndio wenye Yanga na sisi ndio tutakaoiendesha klabu yetu ya Young Africans. Tunatarajia ada za wanachama tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 455 laki 1 elfu 2 759. Kwa kuwa tuna malengo ya kufika mbali kwenye mashindano ya Champions League na kwa kuwa tumejipanga tuchukue yale yote ya hapa nyumbani, tunatarajia zawadi za ushindi kufika bilioni 4 milioni 425 laki 954 na shilingi 640. Mapato mengineyo tunatarajia yawe bilioni 1 milioni 540. Jumla ya mapato tunayotarajia kuyakusanya klabu ya Young Africans kwa 26 25 26 itakuwa ni bilioni 20 milioni 728 laki 584 na shilingi 659. Matumizi, mishahara na marupurupu mengine inatarajiwa kufika bilioni 9 milioni 637 na shilingi laki 2. Gharama za usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 7 milioni 480. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi bilioni 6 milioni 142 milioni laki 514 na shilingi 986. Michango ya kisheria bilioni 1 milioni 261 laki 786 467. Gharama za kiutawala bilioni 1 milioni 760 laki 878 na shilingi 929. Gharama za kambi shilingi milioni 680 laki 899 na 740. Gharama za masoko shilingi milioni 324 laki 676 milioni mia, la, shilingi laki 676 na 473. Gharama za awali za ujenzi wa uwanja wa Young Africans Jangwani, klabu imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya gharama za awali, na naomba nitoe ufafanuzi kwenye eneo hili.
Bilioni 1.5 sio gharama za kujenga uwanja. Uwanja tutaujenga kwa ubia na mwekezaji ambaye amekwisha onyesha nia ya kuwekeza katika uwanja wetu. Lakini kama club tuna wajibu, tuna majukumu ya kuhakikisha tunafanya maandalizi ya awali katika kuliandaa eneo kuwa tayari kwa ujenzi ambao kama tulivyokwisha ahidiwa na wizara tunategemea kupata hati yetu ndani ya wiki 2 zijazo. Na sisi kama club tumeshajiandaa, tutakapopata tu hati tutaanza maandalizi ya awali wakati tunasubiria kikao cha kamati ya utendaji maalum kama alivyotangulia kusema rais wetu, kitakachokuwa na kazi moja tu ya kupitisha azimio na makubaliano na mwekezaji katika uwanja wa Jangwani. Gharama za kifedha ni shilingi milioni 866 laki tano kumi na saba, laki tano sabini mia saba na kumi na sita. Jumla ya matumizi kwa mwaka 26, 25, 26 itakuwa ni bilioni 33 milioni 686 laki nne elfu sita na shilingi 735. Kwa mwaka huu tunatarajia bajeti yetu iwe na ukubwa huo, lakini hailingani na mapato niliyoyatangulia kuyaainisha mwanzoni. Hivyo tunakuwa na nakisi ya shilingi bilioni 12 milioni 957 laki nane ishirini na mbili na shilingi 76. Bilioni 12 lazima zipatikane ili kuhakikisha mafanikio tunayoyataka kwa msimu wa 25 26 tunayatekeleza, tunayatimiza na tunakutana tena katika AGM ya mwakani tukipongezana kwa mafanikio kama tunavyopongezana leo.